Ni siku ya pili ya michuano ya Muungano inafanyika hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na kikosi cha JKT Queens kikifanikiwa kuondoka na ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Orchestra kutokea pale Arusha. Niko na nahodha wa JKT Queens, Irene. Kwanza habari za wakati huu Irene?
Ni salama, tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Pia hongera sana. Mmefanikiwa kuondoka na ushindi wa seti 3-0. Pengine mchezo ulikuwaje?
Tunamshukuru Mungu, mazoezi yametufanya tufanye tunachokifanya hapa uwanjani. Seti tatu kwa zilikuwa rahisi sana kwa sababu tuna wachezaji wadogo na wenye uweledi. Mazoezi ya kila siku tunafanya, tunajua tunafanya kitu gani. Na tunamshukuru Mungu katuwezesha, maana bila Mungu hakuna kitu. Ngege ni hivi.
Pengine siri ya ushindi ni ipi hasa? Kwa sababu siku hadi siku JKT Queens mnaonekana mko bora zaidi. Pengine hii inachagizwa na nini hasa?
Siri ya ushindi ni vijana wadogo pamoja na sisi wakongwe tupo uwanjani tunasaidia katika hilo, katika uongozi. Kwa hiyo vijana wadogo damu changa wanapambana.
Michuano ya Muungano inahusisha timu kutokea hapa Tanzania bara pamoja na visiwani. Kwenu nyinyi wachezaji wa JKT Queens, michuano hii inaongeza nini hasa?
Michuano hii inaongeza kila kitu. Kama unavyojua michezo ni furaha, michezo ni hela, michezo inajumuisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kwetu sisi kila kitu kipo humo, ni kazi, maana tupo kazini. Tunamshukuru Mungu.
Na matumaini yako vipi? Mnaona ubingwa wa michuano ya Muungano utakuja kwenu JKT Queens?
Ubingwa kama timu tunataka ubingwa, lakini huwezi ukasema moja kwa moja kwamba ubingwa ni wa kwangu kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Lakini tunasema kabisa ubingwa tunautaka na lazima tupambane.
Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa JKT Queens ambao wanakuja kwa support, wameanzia jana lakini pia na leo hii wako hapa uwanjani?
Hawakaribie kwa sababu viwanja vinawaka moto, mpambano ni mkali na tunapambana. Kwa hiyo wakaribie mashabiki wa JKT, mashabiki wa timu nyingine, tupo uwanjani hapa tunakiwasha.
Tunakushukuru sana madam. Asante.